Sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili na mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea hapa Dodoma, Tanzania. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema ambayo ameendelea kutujalia, na nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kutuombea katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Basi nitakwenda kuomba Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha leo, alafu tuweze kuendelea kwa neema na msaada wa Roho Mtakatifu. Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru tena kwa ajili ya wakati huu mwema ambao umetujalia kujifunza neno lako. Ni agizo lako Bwana Mungu, umesema mjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani. Na mimi Mungu naomba kupitia neema uliotujalia hii ya kujifunza neno lako, Mungu kamsaidie kila mmoja anayetusikiliza kapate kulisikia na kulielewa neno lako na kulifanyia kazi katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, mimi ninakushukuru sana vile ambavyo unaendelea kuwa pamoja na sisi. Na Mungu akubariki sana vile ambavyo unatumika kuendelea kuwashirikisha wengine neno la Mungu. Na wewe ambaye bado hujafanya hivyo, basi fanya hivyo. Kuna kitu umejifunza, basi jitahidi na rafiki yako, ndugu yako naye ajifunze. Unajua neno la Mungu lina nguvu ndani, lina uwezo wa kumsaidia mtu na kumuokoa mtu kutoka kwenye maangamizo. Kwa hiyo unaposikiliza, unapobarikiwa, usibakie nalo wewe peke yako, hapana. Tafuta namna ambayo unaweza ukashare na rafiki yako hata mmoja. Utakuwa umefanya utumishi mkubwa sana mbele za Mungu. Na hii sio tu kwa YouTube channel yetu, lakini pia kwa ajili ya channel zote ambazo zinatangaza neno la Mungu ambalo linahubiri neno la Mungu kwa usahihi. Basi husika kuwa sehemu ya kuinjilisha, kuwafikia wengine wengine. Najua kabisa mimi kuna baadhi ya magroups, kuna baadhi ya watu siwezi kuwafikia, wewe unaweza kuwafikia. Yaani hao hao watu uliokuwepo nao kwenye phone book yako, hao hao ulionao kwenye WhatsApp, hizo groups ulizonazo kwenye WhatsApp, unaweza ukashare, ukawaalika watu wengine kwamba jamani, kuna namna ambavyo mimi nabarikiwa, kuna namna ambavyo nimelisikia neno hili limenibariki, natamani na wewe uweze kubarikiwa. Una share, na Mungu akiona huo moyo wa utumishi. Nishawahi kufundisha hapa somo nikasema ukimtumikia Mungu, Mungu anakuheshimu, Mungu anakuheshimisha. Ndivyo Biblia inasema, mtu akinitumikia Mungu atamheshimu. Mahali ambapo yeye yupo na wewe utakuendelea kuwepo. Nimeona watu wengi sana kina Dorcas ambao walikuwa wanamtumikia Mungu kwa mali zao. Nimeona watu wengi sana kina yule mwanamke Mshunami aliyekuwa anamtunza mtumishi wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimtendea miujiza. Kwa namna ambavyo na wewe unahusika kwa namna moja ama nyingine kuwapelekea wengine neno la Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Mimi mwenyewe naona faida za kumtumikia Mungu. Nimeona Mungu akinivusha kwenye maeneo mengi ambayo nguvu zangu, akili, pesa isingeweza kufanya, lakini Mungu amefanya kwa sababu nimejitoa katika kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu ni jambo la baraka sana. Yaani utumishi wowote, yaani uwe ni mdogo na uona, uwe ni mkubwa, yaani mahali popote ambapo kuna fursa kumtumikia Mungu, fanya hivyo, kwa maana ni namna fulani ambayo Mungu anachagua kukubariki kupitia utumishi ambao unatumika katika jina la Yesu. Kwa hiyo ni kuombe kabisa wewe ambao unatusikiliza, unatufuatilia kila siku Jumapili kwenye vile vipindi vya kwanza kabisa, chukua muda wako, share. Sema Mungu, na mimi natoa sadaka yangu kushirikisha na wengine neno lako. Na ndivyo jinsi ilivyo, na hili ni agizo kubwa. Ukienda kwenye makanisa, kanisa lolote lile pale ambalo linahubiri injili ya kweli, linatumikia agizo moja kuu ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkahubiri habari njema za ufalme wa Mungu, tukiwabatiza watu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ni moja kati ya majukumu. Hii ni moja kati ya majukumu tunatekeleza yale ambayo Mungu amesema, tukahubiri injili kwa kila kiumbe, tukahubiri injili kwa kila taifa. Kwa hiyo Mungu akutunze na akubariki vile ambavyo na wewe unaungana katika kundi kubwa la watakatifu walioko duniani hapa. Katika watu ambao sasa hivi duniani tuko watu kama bilioni 8. Hawa watu na wewe ungana watakatifu waliopo kwa kipindi hiki ambao tunaungana. Wako ambao wanahubiri kwa mali zao, Wako ambao wanahubiri, kuhubiri kwa maana ya kwamba wanatumika kabisa kama hivi ninavyofanya, lakini wako wengine ambao wanatumika kwa kuomba tu, wanaomba kazi yao, wanaomba kwa ajili ya injili iendelee kufika maeneo ambayo bado haijafika katika jina la Yesu. Na pia Mungu akusaidie sana kuweza kutumika pamoja na sisi. Mwezi wa kumi, mwezi wa kumi, mwezi wa kumi tutakuwa na mkutano wa injili hapa Dodoma. Endelea kuomba kwa ajili ya mkutano huo, utafanyika hapa hapa Dodoma. Niombe, endelea kuubeba mbele za Mungu wewe ambao unatuombea kabisa, ili kwamba kuna watu ambao wanateseka, wamefungwa katika dhambi, wanahitaji msaada. Kwa hiyo karibu umtumikie Mungu na wewe. Jione kuwa lile agizo hawajaambiwa wachungaji peke yao. Lile agizo enendeni ulimwenguni mote hawakuambia wainjilisti peke yao, hawakuambiwa mitume na manabii peke yao. Na hata wewe unayenisikiliza ni mtumishi wa Mungu. Unatakiwa kuungana katika jopo la watumishi wa Mungu kuhakikisha kwamba injili na neno la Mungu linahubiriwa ulimwenguni mote. Basi tunaendelea na somo letu ya kipindi kilichopita. Nilikuambia kwamba tumepewa ujumbe kwa maongozi ya Roho Mtakatifu, kwa nini kuchelewa. Na Jumapili ile iliyopita tulijifunza juu ya Yesu kwamba amesubirishwa kwenye taifa la Misri akiwa mdogo kwa kipindi cha zaidi ya miaka 3 mpaka Herode alipokufa, ndiposa Bwana akamtokea mtumishi wake Yusufu na Mariamu katika njozi akimwambia kwamba haya sasa tokeni Misri, rudini kule nyumbani kwenu Bethlehem, maana waliotaka kumuua mtoto tayari wameshakufa. Kwa hiyo kama hujapata muda wa kusikiliza sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, basi nakukaribisha ukasikilize, kwa maana kuna kitu ambacho kitakufanya uunganishe na ili somo la leo katika jina la Yesu Kristo. Sasa leo tutaendelea na dondoo ya pili ambayo inasema wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Dondoo ya pili, wana wa Israeli miaka 40 jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dondoo hii tutaipata katika kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa 11. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza utapata vitu pale, lakini tutasoma mistari michache katika kitabu hiki, mstari wa 11 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Na basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi, wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yako. Kisha wewe watangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na katika nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Bwana alibariki neno lake sana. Sasa mtu wa Mungu, tunajifunza somo ama ujumbe ambao una kichwa kinachosema kwa nini kuchelewa. Taifa la Israeli lilikuwa utumwani kwa zaidi ya miaka 400. Walikuwa utumwani katika taifa la Misri. Sasa mtu wa Mungu, hawa wana wa Israeli ikafika mahali muda ukafika wa wao kutoka, kwa sababu Mungu aliwaambia kwamba mtakuwepo utumwani kwa miaka 400, lakini baadaye Mungu atawatoa. Sasa muda ukawa umefika wa kutolewa. Nimeshakwambia kwamba kwenye kipindi kile kilichopita kwamba kuchelewa ni kuwa nyuma juu ya muda ambao umepangwa. Kwa hiyo wana wa Israeli ilipotimia ile ahadi ya Bwana kutoka katika utumwa, ikafika mahali Mungu akasema na Musa kwa habari ya wana wa Israeli, namna ambavyo wameteswa Misri, namna ambavyo wamekuwa watumwa. Mungu akamwambia Musa, nimesikia kilio chao, nimesikia masikitiko yao, nimeshuka ili nije niwatoe kwenye ule utumwa, na wakati umefika wa mimi kuwatoa sawa sawa na ahadi ambayo Mungu alikuwa amewaahidi wana wa Israeli. Sasa Mungu alifanya vitu vingi sana. Mungu alifanya ishara. Nimekusomea mistari hapa. Mungu anamwambia Musa, hawa watu watanidharau hata lini? Yaani na ishara ninazozifanya, kwa sababu Mungu Aliwatoa wana wa Israeli kwenye taifa lile la Misri, aliwatoa katika mazingira ambayo alifanya mapigo 10. Na wao walikuwa wanaona, Wayahudi walikuwa wanaona jinsi ambavyo kule Gosheni wanapokuwa wanakaa wao, maji yote yanageuka huku kuwa damu, lakini kule hamna. Vyura wanakuweko huku, kwao hakuna. Mungu akafanya ishara, wazaliwa wote wa kwanza wakafa wa Kimisri, kuanzia wa binadamu mpaka wa wanyama wakafa. Ishara nyingi zikafanyika. Mungu amegawanyisha ile bahari ya Shamu pale. Yaani ishara ni nyingi ambazo waliziona Mungu akizifanya. Lakini sasa siku moja Musa alituma wapelelezi wakaipeleleza ile nchi. Walipoenda kuipeleleza ile nchi wakarudisha majibu. Kweli walikuwa ni wadogo, yani kinyume na wale watu wa nchi ile ya ahadi, walikuwa ni wakubwa kuliko wao, wenye uwezo kuliko wao, wenye muonekano mkubwa kuliko wao, na kweli nchi ilikuwa ni asali na maziwa. Sasa nini ambacho nataka ujifunze hapa? Biblia inasema hawa watu walikaa jangwani kwa kipindi cha miaka 40. Wanazunguka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ile ya pili utakuta Mungu anawaambia hivi, mlivyozunguka katika hii milima ya Seiri imetosha. Musa waambia wana wa Israeli waendelee mbele. Sasa ukiangalia kilomita za kutoka Misri mpaka ile nchi ya ahadi ni kilomita 612 13. Kuna kilomita hizo 612 au 13 kutokea nchi ya Misri mpaka hapo nchi ya ahadi ambayo ni Israeli. Sasa Yusufu na Mariamu mamaye, wakati Mungu anamwambia Yusufu kimbilieni Misri, walitumia almost wiki moja, yani kusafiri kutokea nchi ya ahadi Israeli mpaka Misri ni mwendo wa wiki moja kwa usafiri waliokuwa wanatumia kipindi hicho cha punda na nini. Kwa hiyo walitumia wiki moja, kwa hiyo kwenda wiki moja. Lakini hawa wana wa Israeli walizunguka jangwani miaka 40. Walikuwa jangwani miaka 40. Kwa nini walikuweko jangwani miaka 40? Ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Wakati umefika. Nilikwambia somo hili tutajifunza katika mgawanyiko wa watu watatu. Kuna watu ambao wamechelewa, kuna watu ambao wako ndani ya wakati, lakini kuna watu ambao hawajui kwamba wamechelewa. Sasa hawa wana wa Israeli walikuwa ni wakati wao wa kutoka, lakini wao wakajichelewesha jangwani kwa miaka 40. Kwa sababu gani? Ya kutokuamini kwao. Hii safari ilikuwa ni fupi sana. Yusufu na Mariamu pamoja na mtoto Yesu walitumia wiki moja tu kusafiri, wakafika pale Misri, wakamaliza wiki moja wakarudi pale. Lakini wana wa Israeli walitumia miaka 40. Mimi sijafikisha miaka 40. Hapa nilipo na miaka 34. Kwa hiyo maana tangu nimezaliwa mpaka hapa nilipofikia, wazazi wananiambiaga kuna nchi tunaenda, Bwana ametuambia, Mungu ametuambia tunaenda. Kwa hiyo nasafiriki tu miaka yote mpaka sasa hivi, yani wao walikuwa wanasafiri tu hao hao. Kwa hiyo yani unaona kabisa yani ni kwamba miaka inaenda. Sasa ifika mahali wewe umezaliwa, nimezaliwa, nimekuta wazazi wangu wanasafiri na mimi naendelea kusafiri. Bana sasa kuna nchi Mungu ametuambia tunaenda na hiyo nchi hatuijui. Sisi tumeambiwa ni nchi ya maziwa, ni nchi ya asali, waliahidiwa wazazi wetu. Kwa hiyo watu wanasafiriki tu miaka yote. Sasa ukija kuangalia humu ndani, kilichofanya hivi ni kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nachotaka ujifunze hapa kwenye hii dondoo ya pili ni kwamba kutokuamini kunaweza kukuchelewesha. Ilifika mahali ukisoma hii habari hapa, Mungu aliamua kuwaua hawa kizazi, yani wale ambao watu wazima ambao walinyanyua miguu yao kutoka pale Misri, walioingia nchi ya ahadi ni wawili tu, Joshua na Caleb. Ni Joshua na Caleb peke yake. Lakini Mungu aliamua, ukisoma hii habari, aliamua kuwaua kwa tauni wote wote. Kile kizazi chote kisichoamini Mungu aliapa hapa akasema hakika tangu miaka, alitaja miaka Mungu pale, tangu miaka hawataingia kwenye nchi ya ahadi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa hiyo mtu wa Mungu anataka kujifunze kitu hiki kwamba wakati mwingine Mungu ameshakupa ahadi ya baraka yako. Mungu ameshakukirimia kila kitu cha wewe kubarikiwa. Lakini kinachochelewesha ni wewe kutokuamini kwako. Kutokumwamini Mungu ni kosa. Kuna watu wapo kanisani kama wafuasi tu, lakini sio waamini. Yaani unajua kuna tofauti kati ya followers na believer. Yaani kanisani kuna wale ni wafuasi tu. Ni kama unajua ifika mahali wewe ni mshabiki labda wa Yanga fans, ni mshabiki wa Yanga, mshabiki wa Simba. Unakuwa ni followers tu, wewe ni mfuasi tu. Kuna tofauti kati ya mfuasi na muamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tofauti kati ya followers and a believer. Watu wengi sana wamefika mahali tumekuwa wafuasi lakini sio waamini. Sasa kutokuamini, kutokumwamini Mungu, kutokumwamini Bwana Yesu kuna kuchelewesha ndugu. Uwe na uhakika kabisa. Kutokuamini kulisababisha hawa walishapewa nchi ya ahadi.
Kweli walipeleleza hii nchi. Ashukuriwe Mungu, kulikuwa kuna Yoshua na Caleb katika hii timu, walienda kuipeleleza nchi, ambao wakasema jamani, hawa watu kweli ni wakubwa kuliko sisi, wana uwezo kuliko sisi, lakini sisi hii nchi Mungu ametupa. Kuna uvuli ulioko juu yao ambao wao umeondolewa, sisi tunaweza kuimiliki nchi hii, baraka ni ya kwetu. Kwa kuto hapo ilifika mahali hao Wayahudi hapa wakataka kuwapiga mawe hao watumishi wa Mungu. Unajua mpaka uwepo wa Mungu ukashuka ukawafunika. Walitaka na walichagua viongozi, sisi bora turudi kule tulipokuwa. Mungu alighadhibika sana. Kumbuka, kutokuamini kwako, kutokuamini kuna kuchelewesha. Kuna kuchelewesha. Ni kweli tayari Mungu ameshakutamkia baraka kwenye ofisi yako, ameshakutamkia baraka kwenye familia yako, ameshakutamkia baraka kwenye biashara yako. Wewe unachotakiwa ni kuamini. Chagua kumwamini Mungu. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Inafika mahali unakuta unazunguka tu, unafanya kazi, unafanya kazi. Wewe piga mahesabu tangu umeanza kufanya kazi, umri ulionao, angalia kazi jinsi ulivyoipiga. Je, na matokeo yanakuja yanafanana? Unajua kuna watu wanapiga kazi na kuna wakati mwingine unaona kuna vitu na kuna matokeo unayoyaona kwa kazi ambayo unaifanya, lakini actually hayo sio matokeo ambayo ulitakiwa kuwa nayo kwa uwekezaji wa nguvu ambayo unaifanya. Mbona wenzako wao wanagusa tu hivi hivi, wamefikia hapo ulipofika, na wengine wanafika wanakuzidi pale. Kutokuamini kunasababisha nguvu ya Mungu isije kukusaidia ikakufanyia wepesi. Kuna wakati mwingine vitu vinafanyika kwa wepesi kwa sababu kunakuwa kuna nguvu ya Mungu inayokusaidia kwa sababu umeamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hii dondoo ya pili, wana wa Israeli walichelewa miaka 40 na ikafika mahali Mungu akaamua awapunguze tu sasa. Hawa hichi kizazi kisichoamini hiki nikifute. Kuna vitu viko ndani. Isifike mahali ukaanza kuishi yale maisha, mimi ni dini fulani bwana. Mimi tunatakiwa kumwamini Yesu. Yesu hakuwa na haya madini, madhehebu haya. Yesu bwana alikuwa anafundisha maneno ya Mungu na ndio tunatakiwa kuyaishi. Are you a believer or follower? Yaani lazima ujitofautishe hapo. Find the difference. Nakumbuka walimu wangu walikuwa wanapenda sana ile find the difference between a follower and a believer. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Tunatakiwa kuwa wanafunzi wa Yesu. Tunahitaji kuwa wafuasi wa Yesu. Ili usijicheleweshe njiani, usijicheleweshe kwenye baraka yako, unahitaji kuhakikisha kwamba unamwamini Mungu. Kutokuamini ni kosa, kutokuamini ni dhambi. Mungu anamwambia Musa, hao watu watanidharau mpaka lini? Hawataniamini. Mbona nimefanya vitu vikubwa sana kwao? Mungu akawapiga kwa tauni wote, akawamaliza. Kwa wakati mwingine Mungu akiona sasa amekubariki, amekuzungusha pengine hapo jangwani, pengine basi uone utubu. Mungu amekuzungusha lakini bado unashupaza shingo, unashupaza. Ndio maana Biblia inasema kwa sehemu nyingine, ashupazae shingo iko siku itavunjika na hatapata dawa kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anakupa nafasi, na hata wakati mwingine neno la Mungu linakufikia kwa njia hii, bado Mungu anakukumbusha, anafanya bidii. Pengine umeshazunguka miaka 7, umeshazunguka miaka 4. Neno la Mungu tena kujia wakati huu kwa namna hii hapa. Jamani, tubu, acha dhambi, mrudie Mungu. Mungu abadilishe historia ya maisha yako. Kuna namna ambavyo Mungu anataka sisi tuishi katika kumpendeza yeye. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa ajili ya somo hili zuri la kwa nini kuchelewa. Wana wa Israeli walichelewa jangwani kwa miaka 40, sababu ilikuwa ni kutokuamini kwao. Walikuwa wamebeba miungu ya Kimisri ndani yao. Walikuwa wamebeba maisha ya Kimisri ndani yao. Mungu aliwapa nafasi jangwani, lakini bado walifanya mioyo yao kuwa migumu. Mungu kuna sehemu akasema watakaoingia kwenye nchi ni Joshua pamoja na Caleb, kwa sababu walikuwa na mioyo ya tofauti ya kumwandama Bwana katika kila hali. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru tena kwa ajili ya Jumapili hii ya baraka. Mungu, naomba ukambariki msikilizaji anayetusikiliza katika jina la Yesu. Mungu, tusaidie tuweze kuishi maisha ya kukuamini ili kwamba tusiendelee kuchelewa. Kama kuna vitu ambavyo Mungu vinatuchelewesha, kwa ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu, Mungu naomba nipe neema ya kutoka katika jina la Yesu. Tusaidie. Yesu, kuna mahali ilifika wanafunzi wako wakasema, Yesu tuongezee imani, tuongezee imani. Yesu, nami nakuomba tusaidie katika jina la Yesu, katika kukuamini, katika mambo ambayo hata ni magumu kabisa katika uwezo wa kibinadamu, lakini Mungu tupe neema ya kutuwezesha kukuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo. Amen.
Hakuna.
Hakuna